Tunaanza na taarifa za tanzia. Watu 22 wamefariki baada ya basi walimokuwa wakisafiria kuanguka na kuzama katika mto Enziu huko Mwingi, kaunti ya Kitui.
Naam, hii ni kutokana na mvua kubwa inayonyesha katika baadhi ya maeneo humu nchini.
Kufikia sasa waopoaji wanajaribu kusaka miili inayodaiwa kukwama ndani ya basi hilo. Ilikuwa ni furaha kwa wanakwaya wa St. Cecilia wakisubiri makali ya mawimbi kupungua katika mto huu wa Enziu ili waweze kuelekea eneo la Nuu huko Mwingi, kaunti ya Kitui. Wasijue hii ndio ilikuwa densi yao ya mwisho, mauti yakiwakodolea macho. Dereva akaamua kulivurumisha na kupigana na mawimbi, lakini wapi, maji yakawazidi nguvu. Furaha ikageuka kuwa karaha. Baada ya muda, kilio kikatanda, simanzi, wasiamini wanachokiona, maisha ya wengi yakiangamia, wasijue la kufanya, wengine wakichukua video na wengine wakijaribu angalau kusaidia.
Kwa wakati huu tumekwisha okoa watu kama idadi ni watu 15 tumeshaokoa, na bado shughuli ya uokoaji inaendelea. Tumekwisha toa miili 22 na bado tunaendelea na shughuli ya kuokoa miili bado. Ile gari bado imezama mahali hapa ndani.
Watu wasiozidi 51 sasa wakigonga vichwa vya habari na kusababishia hata kikosi cha jeshi cha KDF kutua hapa.
Kama tungejengea wananchi hawa daraja, sasa hasara hii tumepata tungekuwa tukipata.
Kulingana na walioshuhudia ni kwamba dereva wa basi hili alisubiri muda wa saa 2 kabla ya kuamua kuvuka mto huu baada ya kuona magari mengine mawili yakivuka. Asijue haraka ingemponza, swala lilotolewa tahadhari kwa wote wanaosafiri katika maeneo ya mito.
It is quite heartbreaking, and I urge all drivers at this moment, wherever the river is covered by water, wherever a place is covered by water, even 1 inch of water is enough to get a bus going or a car or anything. Please, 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 do not play with water. Just wait until the water subsides. Hakuna haraka, hakuna mahali hiyo nchi inaenda, hakuna nyumba inahama, just wait.
Kufikia sasa miili 22 imeopolewa huku waathiriwa 15 wakiendelea kupata matibabu katika hospitali za Nguni na Mwingi.